Madamu Happy mwenye pesa zake mjini. Yaani hapa natembea sio kwamba sina pesa, nafanya mazoezi. Penye hapa ninazo pesa nyingi tu. Kuna watu watasema penye hapa mimi sina pesa, natembea. Nimetoka kuru penye hapa. Kuna ndugu yangu moja anaitwa Ashura, popote ulipo. Yaani nyinyi Wandendeule, jamani mimi sio Mdendeule lakini Wandendeule ni majirani zangu kwa sababu ni mkoa mmoja. Mikoa ina makabila mengi sana. Akasema yaani nyinyi Wandendeule mnavyoongeaga utafikiri mnagombana na mtu. Nakwambia penye hapa nakwambia. Jamani ndivyo tunavyoongea, mtu ache. Mtu ache, Wangoni oye. Piga kelele. Guys, ngoja niwaambieni. Kwanza kabla ya yote, karibu sana wageni wangu wote mlio subscribe hivi karibuni. Karibu sana, asante sana kwa kujiunga na familia ya Happy Housekeeper. Nakushukuru sana, karibu sana. Mimi naitwa Happiness, niko Uarabuni, Omani. Na kama unaniangalia kwa mara ya kwanza, karibu sana, jisikie uko nyumbani. Ukiwa una maswali, maoni, ushauri, niandikie. Ukiwa unanitaka kunipongeza, nipongeze. Na zaidi zaidi ninachokuomba, ukikutana na mimi, kama nimeongea kitu ambacho hakimpi sifa Mungu, naomba uniombee. Naomba uniombee. Hivi kweli nimeshawahi kufunga na kuomba kuniombea mimi? Kufunga hata siku moja namuombea dada Happy au mwanangu Happy au mdogo wangu Happy. Ulishawahi kufanya hivyo jamani? Kufunga tu kuniombea, okay? Maana gari linapita. Maana ninachokifanya sio kazi ndogo jamani, na inahitaji moyo. Mengine ninayoyaongea yanahitaji moyo wa ujasiri. Kwa hiyo bila maombi yenu siwezi kusimama. Unajua sio kila kitu ninachokiongea hapa watu wanakifurahia. Wengine hawakifurahia, inawakwaza, kina madamu, kina bosi na wakwaza. Lakini mimi hata kama nikuwakwaza, sitaomba msamaha kama naongea ukweli. Lakini popote nitakapokosea, nimekosea, mimi sijakamilika. Lengo ni kuelimishana, kukumbushana, tusijisahau, kwa sababu hakuna anayeondoka na fulusi zake, hakuna anayeondoka na chochote alichonacho. Wewe masikini kama mimi, nitaondoka na umasikini wangu. Piga kelele. Wewe tajiri utaondoka na satini yako, ile satini watoveshaga satini. Utaondoka na ile nguo nyeupe tu. Pesa utaziacha hapa tena, ujue unaoachia ndo wataziburuza. Okay? Sasa imagine umetumia pesa yako vibaya afu umeenda motoni. Sio kwamba maskini hatuendi motoni. Na sisi tutaenda motoni, lakini wewe utaenda kuchomwa na hizo pesa. Tuache utani kidogo. Na hata kina shagala wenzangu ambao mna roho mbaya, tusifiche. Saumu Kijoka aliniambia hivi, Happy, uwe unawaambia kina shagala sometimes wengine wanazingua. Naelewa. Naelewa wapo ambao wanazingua, lakini ninachokisema bosi, fuata taratibu. Mkataba umeandikwa nini? Fuateni vilivyoandikwa kwenye mkataba, okay? Msituletee habari hizi za kushoto kulia. Nyinyi mabosi mtabaki kuwa mabosi, sisi kina Mburula tutabaki kuwa Mburula. Wengine wanatuona sisi kina Mburula mafi mushkela, lakini kwa Mungu sisi wa thamani sana. Kama binadamu anakuona wewe Mburula, lakini Mungu anakuona wa thamani, kwa sababu hakuna ambaye amewahi hata kuumba mchwa, hata kasisimizi, pamoja na pesa zake zote. Hakuna. Yaani nikifika hapo mimi najiachia tu mikononi mwa Mungu. Najiachia tu mkononi mwa Mungu. Hii dunia yote, hii dunia yote ya Mungu. Yaani mtu pamoja na pesa zako zote huwezi kusema Mungu leo siondoki, nakupa hizi pesa. Halelelele. Jamani, nachombeza chombeza, lakini nachombeza ukweli. Nimesema na Mungu shahidi, Mungu unanishuhudia. Mungu wangu unanishuhudia. Hakuna kitu nakipiga na nitapinga Uonezi. Masikini akionewa na mimi naumia kwa sababu ni masikini. Naelewa uchungu wa umasikini, naelewa umasikini ulivyo. Wazazi wangu wako kule kijijini, tena wanaishi kwenye giza, hawana hata taa. Alafu mtu from nowhere uje umkandamize masikini mwenzangu. Kama ningekuwa na uwezo, sijui Mungu ningefanya nini. Ila Mungu nakuomba, pamoja na kina Shagala wote, tunawaombea mabosi zetu ambao hawafuati mikataba. Hawafuati baba, hawafuati. Karatasi zimeandikwa ni kama urembo, zimewekwa kwenye mabegi. Baba, uwasamehe kwa sababu ni watoto wako pia. Wasamehe, wasamehe, na sisi utupe moyo, moyo wa kuwapenda, wa kuwaheshimu na kuwatendea kazi zao waridhike. Najua hata kama tukibinuka sarakasi, hakuna anayetosheka, hata mimi sitosheki. Hata kama mtu utosheki, lakini usimfanyie mtu makusudi kwa sababu una nguvu. Nguvu amekupa nani? Pesa amekupa nani? Ni Mungu. Aliyemnyima yule ndio aliyokupa wewe. Tutumie pesa zetu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu ametoa hizi pesa tutumie wote tuenjoy. Najua haiwezi kuwezekana kwa sababu binadamu tumezaliwa na ubinafsi, tunaishi, tumerithi kwa kina Adamu na Eva. Ila mimi kilio changu, kama ikifika siku wabosi wakifuata mkataba unaosema, changamoto zitapungua kama sio kuisha kabisa. Naelewa wapo kina Shagala wakorofi, lakini kama Shagala bosi wako anafuata mkataba vizuri, alafu ukaleta ukorofi, wewe ni chakubanga au mama chakubanga, utakuwa una matatizo, utakuwa yani utimizi wajibu wako, na mtu anafuata taratibu, muda umefika kupumzika, kapumzike. Imefika ofu, kila Ijumaa mfanyakazi anapumzika. Kila Ijumaa mfanyakazi anapumzika. Jamani, jamani, mfanyakazi anaumwa, naumwa bosi, nduki hospitali. Leo nimechoka bosi, Shagala tulia, pumzika, shughuli haziishi, okay? Tomorrow sawi. Then. Jamani, kama haya mambo yataenda vizuri, hakuna Shagala atakayefanya upuuzi. Labda yule aliyekuja hapa kwa malengo mengine, kama alikuja kutafuta kweli. Kuna watu wamewacha watoto wao wadogo sana. Unafikiri hawawapendi watoto wao? Wamewaacha. Wanapopitia machungu wanawaza, jamani, si ningekuwa na watoto wangu saizi, hata kama ningekuwa na kula ugali na chumvi. Lakini kwa sababu ya maisha. Mtusamee mkituona tunaongea sana, mtusamee. Mimi nisamee kwa kuongea sana. Lakini kuna kati nashindwa kujizuia, kitu kama kinanisukuma hivi, furukuto fukuto linanisukuma. Nawapenda mabosi zangu pia, kama tu mtafuata utaratibu. Na hata msipofuata utaratibu, nitawaombea Mungu awabadilishe mioyo yenu. Na kina Shagala pia, tusiwe na mioyo mieusi. Nimekumbuka. Siku moja niko kwenye nyumba yangu ya madamu wangu huyu, nitakuja kuelezea pointi zingine hapo baadaye. Niko kwenye hii nyumba ya madamu wangu, akaniambiaje? Yaani we Happy, nikikuangalia, mtu akikuangalia usoni hivi uko vizuri, lakini rohoni mwako roho nyeusi. Roho nyeusi. Sometimes kabla ya kumlaumu mtu muulize nini kilichangia awe na roho nyeusi. Mimi sikuja hapa kuwa na roho nyeusi, lakini unavyoniletea mambo meusi na roho inakuwa nyeusi. Huo ndio ukweli. Hakuna mtu ambaye atakubaliana na kila kitu kinachomuumiza na kubali. Umepelekwa kama mburula, umekubali. Ikifika stage maumivu yakiwa on top, lazima tu utaniona mimi na roho ya gani nyeusi. Na mimi sina roho nyeusi. Sina roho nyeusi. Mungu hajaniumba na roho nyeusi, namshukuru Mungu. Sijisifii, lakini Mungu shahidi. Shahidi, mimi sipendagi hata kumuumiza mtu.
Kama imetokea namuumiza mtu iwe tu bahati mbaya. Ndio maana naepukaga sana kuwa karibu na watu ili nisiwakwaze. Kwa hiyo aliongea hivyo. Okay? So msione tu kina Shagala wanafanya vitu, muulizege chanzo ni nini. Sishawishi na sishauri kwa wafanyakazi wa ndani mfanye vitu vya kijinga kwenye nyumba, sishauri. Video yangu iliyopita nimesema pande zote mbili, kina madam, kama mnawapenda watoto zenu, hakikisha umemuuliza mfanyakazi wako, je, anaweza kulea watoto? Kama hujamuuliza ili kwa sababu tu umetoa pesa umemlipia mfanyakazi kila kitu, basi kilu shei ntisawi, kila kitu wewe fanya. Muwapende watoto zenu. Kwa nini nasema hivi? Kuna rafiki yangu amenitumia video, kuna mfanyakazi tena taifa sio jeusi, sio mweusi, taifa la kule weupe. Na ninavyosema hiki kitu nimekumbuka tena kitu kingine. Madamu wangu, hii shida ya watoto, yani shida ya wafanyakazi wakija wengine wakae na wafanyakazi, na mimi nilivyomwambia mimi siwezi kukaa na watoto, akaniambia hivi, nikamwambia hivi, nikampa ushauri. Kwa nini usimlete Mfilipino? Mlete Mfilipino. Mlete. Akasema yepi wagidi fulusi. Akasema pesa nyingi sana kumlipia mfanyakazi ofisini. Nikamwambia sasa utafanyaje? Mpaka nikamshauri mlete mfanyakazi kutoka Afrika, utalipia pesa kidogo, sitaki. Anaogopa tu, anahisi kwamba tu mtu atatoroka tu, atashindwa watoto. Umeona? Basi sasa nakuja sasa kwenye hii point. Nilivyokuwa namshauri kwamba walete watu fulani, ndio hapo mjue, maana kuna watu wanafikiriaga hivi, watu wanaofanya mambo mabaya ni taifa fulani, yani wametarget kwamba taifa fulani ni waovu sana. Jamani, niwaambieni ukweli, hakuna taifa lisilo na watu waovu. Kila taifa lina watu waovu. Labda tuseme tunazidiana viwango. Halafu sasa kuna mataifa, sitasema, sitataja taifa gani. Kuna mataifa wanafanya uovu, huwezi kuusikia redioni kama nchi zetu za Afrika. Ukisikia umbea au watu wameuana, wamechinjana, habari imeshaenea redioni. Lakini kuna mataifa huwezi kusikia. Kwa hiyo usikae hapo kama mburula mimi nilivyokuwa nawaza kwamba okay, sehemu fulani hakunaga vitu kama hivi. Vipo. Vipo. Kwa hiyo hakuna cha kusema eti rangi watu weusi ndio wana roho nyeusi, watu weupe ndio wana roho nyeupe. Mbona hujawahi kusikia stori za wazungu wana tabia chafu kama nini? Hujawahi kusikia? Hujawahi kusikia kwamba wazungu ni wabaguzi wa rangi, ni kupita mipaka? Hujawahi kusikia? Ndio nakuja hapa sasa. Nilivyomshauri mimi, chukua watu fulani fulani, unajua hiyo video ambayo rafiki yangu amenitumia, ndugu yangu amenitumia, mfanyakazi kamng'ata mtoto wa bosi, kamng'ata hapa, yani imeonyesha kabisa duara, yani ukiangalia unaweza ukasema kama alishonwa na uzi na sindano, yani kabisa matundu tu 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 tu. Kamng'ata, yani sipati picha alimng'ata kwa maguvu gani, kwa sababu ni katoto kadogo, na mimi sitaki kumnyoshea vidole. Sitaki kumnyoshea vidole kwamba kwa nini amefanya vitu kama, sijui alichokuwa anapitia. Ndio maana nimesema bosi, madamu, uliza Shagala. Narudia tena, mtaniona mwendawazimu, mjinga. Uliza Shagala kama anaweza kudili na mtoto, ahangaike, anengeneke na kazi zingine na aje anengeneke na watoto. Uliza, kwa sababu yatakuja kutokea kama haya wengine wanafanya. Mimi niliongea vile hata sikuiona hii video, na najua vitendo vingine wafanyakazi wa ndani wamefanya vingi tu kuwaumiza watoto. Sasa kina Shagala wenzangu, watoto hata ukimbutua ulikuwa na hasira na madam au una hasira na watoto, haisaidii. Hasira zile haziwezi kukuletea matunda yoyote. Yaani hasira ni kitu kibaya, hata kama ni mtoto wako usimwadhibu ukiwa na hasira. Utaenda kumpiga sehemu mbaya ukajikuta huko Segerea, Segerea, jela, polisi. Kwa hiyo mkiwa na hasira, ndugu zanguni, tafadhali bora kajifungie tu ndani. Kajifungie ndani, mwambie hata naumwa leo naumwa. Okay? Nimeona hiyo video, sikuiangalia yote, sikutaka kuangalia alivyofanya. Ile nimeona mtoto alivyong'atwa, sikutaka kuiangalia yote. Mimi sipendaki kuangalia Vitu kama hivyo sipendagi kabisa. Au unakuta mtu anakutumia watu wamechinjana, sijui, sipendagi kuangalia vitu kama hivyo. Halafu sasa, okay, nakuja kwenye pointi nyingine. Kuna ndugu yangu mwingine miezi miwili hajalipwa mshahara. Sasa yule ndugu yangu alio comment kwamba tunamwachia Mungu, na sisi tunamwachia Mungu. Lakini ndugu zangu kina Shagala, sio kila kitu cha kumwachia Mungu. Ukienda mpaka polisi, polisi imeshindikana kabisa kumfanya bosi wako akulipe pesa, basi mwachie Mungu. Kama polisi umeihusisha imeshindwa kukusaidia kupata pesa yako, mwachie Mungu. Wale msiofuata mikataba, tunamwachia Mungu pia. Na mtu anakuja hapo kukomenti kwamba tunaonekana kama kina Shagala ni waovu tu. Kabla ya kukomenti, naomba nikuulize kwanza, wewe bosi, madamu, je, unafuata mkataba ulivyo? Kama ufuati, naomba usikomenti. Usikomenti. Kwa nini ufuati mkataba unavyosema? Shida ni nini? Shida ni nini? Kwa nini akifuati kilichoandikwa? Unajua walivyoweka ule mkataba, walivyoweka yale mambo, yangefuata, matatizo mengi yangekuwa solved. Okay, kwa nini ufuate mkataba? Usije tu hapo ukasema, yani nyinyi mnaongea kila siku mnawasema hawa, mnawasema, kwa nini haufuati? Tatizo lenyewe limeanzia penye hapo kwenye makaratasi. So, nimeshasema wewe unadai mfanyakazi bosi mishahara miezi miwili, jamani. Alafu anakaa nao vikao, leo anaongea hayaishi, kesho anaongea hayaishi. Kwa nini unakaa vikao na watu hawataki kulipa mshahara? Yaani unakaa nao vikao vya kazi gani yani? Si ni utoto? Wewe toa nduki, nenda polisi. Halafu sasa anataka alipe pesa. Okay, ameshafanya kazi mwaka karibu, sio mwaka karibu, amemaliza karibu mwaka, amemaliza mwaka. Na hataki kumbadilisha nini? Wanataka, anadai pesa zao. Anawaambia basi mnipelekeni kwa agent akanibadilisha nyumba, hawataki. Mshahara hutaki kulipa. Kumpeleka akabadilishe nyumba hutaki. Sasa mtu anafanya nini? Anafanya nini? Cha muhimu na cha msingi na cha sekondari, goma kazi. Sio, sidhani kama kuna bosi yoyote anaweza akafurahia mfanyakazi amekaa ndani afanye kazi. Shida ni nini? Mshahara hujalipwa, full stop. Haiwezekani miezi miwili hujalipwa mshahara afu eti umekaa mnaanza kupiga story. Leo mnapanga hili, kesho mnapanga hili, story haziishi. Goma kazi, waambie leo sifanyi kazi, mlipe mishahara yangu, nitaendelea na kazi. Kama wajibu wako umetimiza, kwa nini na yeye wajibu wake asitimize wa kulipa mshahara? Wewe usikae kujadiliana na mtu kwa sababu hakuna mtoto hapo. Yaani kila siku mnakaa vikao, nilipe mshahara, nilipe mshahara. Kwani wakati unafanya kazi ulikuwa unaambiwa nenda kafanye kazi, nenda kafanye kazi hivyo? No. Tutumie ubongo zetu vizuri, hata kama hatujaenda shule. Hata kama tujaenda shule, tutumie ubongo zetu vizuri. Usikae kujadiliana juu ya swala la mshahara. Hakuna hiyo. Okay? So, mimi niseme hivi, neno langu la mwisho. Wakunichukia nichukie, ila ukweli utaelezwa. Na hamna anayezuiwa kuongea ukweli. Hata kama boss, madamu, unaweza ukawa na YouTube channel pia ukaongea Shagala una tatizo moja mbili, tena itakuwa vizuri. Tena itakuwa vizuri kama kina madam wanakuja wanaongea Shagala wana tabia hizi hizi hizi, ili tujue tunarekebishaje na tatizo limeanzia wapi. Unajua hatutaki kwenda kukata matawi kabla ya kuangalia mzizi. Yaani wewe tatizo limeshatokea, unaenda unakata matawi. Mzizi uko wapi? Tuanzie mzizi ndio tunatibu. Hata daktari unavyoendaga hospitali, Tunavyoendaga hospitali tunamwambia daktari hivi, daktari mimi naumwa. Daktari anaanza kukuuliza homa ilianza lini? Daktari anaanza kukuuliza hivyo. Siku 3 zilizopita ilianzaje, ilikuwaje, ili ajue dawa gani itakusaidia. Okay? Ajue. Sasa imagine sasa ndege mnanifanyia mambo gani? Imagine sasa unamwambia daktari kwamba yani wewe unajua homa yako, ugonjwa wako wa miezi miwili iliyopita. Unajua hivyo. Alafu unamwambia daktari imeanza jana. Atakupa dawa ya faster faster.
Atakupa dawa ya fasta fasta kwa sababu anaona ugonjwa jana tu. Okay. Hivyo. Alafu kitu kingine nataka niongeze. Jamani, ushai kuona mwalimu anaenda kuwa daktari? Kina Shagala na mabosi na kina madams. Hakuna daktari anaenda kuwa mwalimu na hakuna mwalimu anaenda kuwa daktari, okay? Na maanisha hivi. Mfanyakazi anajua kufagia na kupika na kufanya vitu vingine, adili na hivyo. Mfanyakazi ajui kudili na watoto, usimpeleke. Sawa sawa, umechanganya. Mwalimu akaenda kumpasua mgonjwa. Subiri mabomu. Mimi sishawishi, ila nawaambieni hali halisi. Mambo hayo yapo. Kwa hiyo mtu mwenye kuzingatia, mwenye kujali watoto wake atajali. Ndio maana kuna mabosi wengine unakutaga wanawapeleka watoto daycare. Unafikiri kwa nini wanawapeleka daycare? Kwa sababu wanajua wafanyakazi wengine ni kina sijui nisemeje. Ni mushkila. Wafanyakazi wengine ni wakorofi, wako wengine hivyo wakorofi kweli kweli. Mimi sio mkorofi. So guys, nimeongea mengi, nimeongea story nyingi sana. So kilichobaki ni utekelezaji na tujiamini, tuamini kwamba tuna nguvu, kwa sababu anayetupa nguvu ni nani? Ni Mungu. Mwenye pesa nguvu zake ni mwenye bosi, nguvu zake ni pesa, na wewe masikini mwenzangu mna mimi, nguvu zako ni Mungu. Kwa hiyo tumkimbilie Mungu, hakuna jambo lisilowezekana. Okay. Okay guys, niko mtaani. Huku ni mjini. Huku ni mjini London. Hapa niko London. Huku ni London guys. Hiyo ni shule. Guys, niko London. Jameni, Mungu awabariki sana kwa support zenu. Asante kwa kuendelea kunitazama. Mungu awabariki sana, nashukuru. Maana nyinyi, bila nyinyi mimi siwezi kuwa hapa. Nitaongea na miti. Okay guys. Shule nyingine hiyo. Okay. Leo nakopita hata sijui naenda kupitaje. Guys, mawinguni kule yuko baba. Mawinguni. Jamani, mchana kuna jua kali, lakini jioni saa hizi kuna kaupepo kazuri. Upepo mzuri sana. Sawa ndugu zangu, naishia hapa. Mungu akipenda tutaonana tena wakati ujao. Mungu awatetee na kuwapigania ndugu zangu wote, msiogope. Mko na Mungu, hatuko na watu, tuko na Mungu tu. Ni Mungu tu. Tuko na Mungu tu. Okay? Bye guys. Tuonane tena wakati ujao. Mniombee jamani, mkumbuke kuniombea sana. Mniombee. Okay? Bye. Tuonane tena. Uarabuni usiku.